Mimi naitwa Exaudi Mtei. Na tunaanzia huko Kawe, Dar es Salaam, ambapo mwili wa Maria Baso mwenye umri wa miaka 24, mwanachuo aliyeuawa na kikundi cha wahalifu wanaodhaniwa kuwa Panya Road usiku wa kuamkia Septemba 14, 2022 unatarajiwa kuzikwa Jumamosi ya Septemba 17, 2022 Mwenge, Dar es Salaam, huku wazazi wakiendelea kuomba vyombo vya usalama kukomesha vitendo hivyo. Taarifa zaidi na Kisa Daniel.
Mapema leo EATV imefika katika nyumba aliyokuwa akiishi marehemu Maria. Kwa uchungu na maumivu makali, mama wa marehemu anasimulia alivyopokea taarifa za kifo cha mtoto wake, kwani siku hiyo hakuwepo nyumbani, huku akieleza matarajio makubwa aliyokuwa nayo kwa binti yake.
Kwa majirani sasa, kwa sababu mimi sikuwepo, lakini wanasema kwamba huyu walipovunja mlango wakawa wameingia ndani. Walivyoingia ndani yule pale, kitendo cha sababu wanavunja kwa nguvu, yule alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana yule alipiga wezi. Walivyoingia ndani hawakumzuru, wakamwambia atoe simu na hela. Simu wakachukua. Kwa hiyo wakati anataka kutoka sasa, wale wametoka nje, akawa ameshamjua mmoja pale, akasema he, nishakujua, ndo wakarudi kummalizia. Amepata tu kazi tu mwezi kwa miezi miwili iliyopita ndo ameajiriwa pale kwenye ile kampuni. Leo kaondoka. Nimemsomesha, nimehangaika naye bila mkopo wala nini. Mwanangu yani anakuja kupata neema. Mwisho wa mwezi ananiambia mama, tukutumie shilingi ngapi?
Na hapa wahanga wa tukio hilo waliojeruhiwa na kikundi cha vijana hao wanasimulia tukio hilo lililoondoka na uhai wa Maria lilivyotokea, hasa wakiomba jeshi la polisi kuongeza ulinzi kwa wananchi ili kuondoa hofu kubwa ambayo bado ipo katikati yao.
Kwamba alivyoona akakimbia sasa ndani kuja kufunga mlango. Mimi kutoka ndo nikakutana nao hapa yani. Umeona kwa kumsurua kwa kama sita hivi. Umeona sasa mimi sikujua kinachoendelea. Sasa kufunga mlango ule jamaa sasa akataka kunipiga nyundo. Umeona? Kwa hiyo sasa ni bahati nzuri niwe kidogo kumtisha akarudi nyuma. Sasa kurudi nyuma ile ndo mimi nikafanikiwa kufunga mlango na kumwamsha rafiki yangu kuanza kuzuia huo mlango.
Waingia kwenye vyumba vyetu, mimi nikaanza sasa, nikachukua ndoo za maji nikabambika kwenye mlango, naona ile nataka nipande niingie mvunguni mwa kitanda, teke moja mlango umebomoka. Wakaingia ndani, walivyoingia ndani ndio wakanipa kofi moja hii huku na huku mgongoni nina alama ya panga ya bapa. Tupe hela, nikamwambia sina hela, iko 22,000 kwenye pochi. Nikawapa 22,000 pamoja na simu. Wakachukua simu wakaondoka, wakaingia chumba kingine.
Tukiwa msibani, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 na mbunge wa Mchinga Bi Salma Kikwete anafika nyumbani kwa marehemu Maria kutoa mkono wa pole. Baada ya kutoka msibani Kawe, EATV ikafunga safari hadi chuo alichokuwa akisoma marehemu. Kaim Amidi wa SJMC anaeleza kuwa Maria alishafanya mitihani yake ya kumaliza stashahada na alifaulu vizuri sana, ambapo mwezi Novemba alikuwa anahitimu stashahada ya mawasiliano ya umma.
Maria alikuwa anatarajia kugraduate mwaka huu mwezi wa 10 au 11 hapo, na matokeo yake yalikuwa ni mazuri, ambapo alikuwa na wastani wa GPA ya 4.2. Huyo ni mwanafunzi ambaye alikuwa anajimudu sana darasani.
Pengo la Maria ni kubwa, sisi wenyewe tunalikubali hilo, kwa sababu tumeondokewa na mtangazaji, tumeondokewa na mwandishi, tumeondokewa na rafiki, tumeondokewa na dada na tumeondokewa na mwalimu pia, kwa sababu mbali na hayo yote, yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanafundisha vijana hata wa field ambao wanakuja hapa.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Ni taarifa hiyo ya Kisa Daniel ya kusikitisha kutoka Kawe, Dar es Salaam, kifo cha Maria Baso.